Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, ni furaha iliyoje tunapokutana wasaa kama huu kwenye kipindi unachokipenda, kipindi ambacho mpenzi mtazamaji hakichagui jinsia yoyote yule anaweza kufaidika, kwa sababu ni kipindi Sanaa ya Kiswahili. Ni kipindi ambacho mpenzi mtazamaji kimezagaa katika kaunti zote 47 kote nchini na kinawapatia fursa wanafunzi wa shule za upili kuonyesha je, wamejikita vipi katika lugha sanifu ya Kiswahili. Kumbuka huwa tunawatathmini katika maswala ya sarufi, herufi, lugha, misamiati na vile vile pia fasihi, ikiwa ni fasihi simulizi na fasihi andishi. Na leo hii Jumapili barabara kabisa tunakutana katika shule ya Mtakatifu ya Mathayo inayopatikana eneo la Obama Omega, Njiru Ward, eneo bunge la Kasarani, kaunti ya Nairobi. Mtazamaji, ni shule ambayo hadi kufikia sasa ina umri wa miaka 21. Ilianzishwa mnamo mwaka wa 2005. Nilikuwa nawauliza wanafunzi mwaka wa 2005 walikuwa wapi? Wananiambia walikuwa kwenye magoti ya wazazi wao. Ni shule ambayo ina wanafunzi 150 na vile vile pia ina walimu 9, inaongozwa na Bwana Francis Muthama. Karibu sana mpenzi mtazamaji, tumekuandalia bonge la show na leo hii kuna tofauti. Umezoea Rashid na Momanyi, lakini leo hii tumesema sanaa ya Kiswahili imezingatia jinsia, kama vile kuna Mugure, kuna Judy Sese, na leo niseme nisiseme? Jamani, nseme nsiseme? Mvunje kikombe nsivunje? Upande wangu wa kulia niko naye Malkia, sisemi kitu. Karibu Malkia.
Shukran, shukran, shukran Rashid wa Mkondo. Hujambo mtazamaji, na karibu sana katika kipindi chetu cha sanaa ya Kiswahili, kipindi ambacho na kienzi na kipindi ambacho kinatukuza, kinaeneza na hata kufurahia na kuelimisha mambo Kiswahili. Tunajua kwamba katika kipindi hiki mambo ambayo tutawahusisha wanafunzi kuwa wabunge katika sehemu ya bunge la mwanafunzi, vile vile pia tutawanoa katika sehemu ya chemsha bongo, na zaidi ya hapo tutaangalia umahiri wao katika vitabu kitengo cha fasihi. Wananijua kama Regina Gasheru almaarufu Binti Mwalimu Binti.
Binti ameweza hajaweza? Ameweza. Bila shaka mpenzi mtazamaji, vile vile pia kwamba ni kipindi ambacho huwa tunasafiri na majaji na mahakimu. Ni majaji ambao hawafungi mtu, hawatozi mtu dhamana, lakini ni walimu, wadau wa Kiswahili ambao hutusaidia kuchanganua masuala ya Kiswahili. Na bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, tunaye Mijeleo Henry mwana wa Indindi ambaye ni mhadhiri wa chuo cha Karatina, na yeye vile vile pia ni mchanganuzi wa masuala ya Kiswahili, uongozi na kisiasa. Lakini leo tujikite kwenye masuala ya siasa. Anaitwa Chuma. Karibu Indindi Chuma.
Shukran sana ndugu Rashid. Kwanza tuwapigie makofi wenzetu hawa watangazaji wawili Rashid na Binti kwa kazi nzuri wanaifanya. Na papo hapo tupigie KBC makofi ya kilo kwa tuzo ambayo tumepokea kule Arusha, na hasa kipindi Sanaa ya Kiswahili hoye!
Oye!
Sanaa ya Kiswahili hoye!
Oye!
St. Mathews hoye! Wanafunzi mfurahie kipindi. Mimi ninaitwa Mjileo Henry mwana wa Indindi.
Bila shaka mtazamaji, mambo ni mazuri kama alivyosema mwenzetu Henry Indindi. Kwa kweli tumpongeze vile vile pia mwenzetu ambaye husaidiana naye kuendesha kipindi hiki, Mwalimu Mathias Momanyi ambaye ni mlumbi wa Kiswahili, ndiye alikuwa mwakilishi wa shirika la utangazaji nchini KBC katika shirika la BAKITA kule nchini Tanzania, ambalo ni shirika linaloshughulikia maswala ya Kiswahili. Swali ni je, nchini kwetu shirika la Kiswahili litaundwa lini? Hayo namwachia Indindi na wenzake. Lakini vile vile pia yupo mwalimu wa shule hii ambaye ana jina la kwanza kama langu, lakini la pili linatofautiana, lakini sote tunatoka pwani ya Kenya. Karibu sana mwalimu, jihisi huru. Wewe leo sio mwalimu, wewe ni jaji. Karibu.
Asante sana ndugu Rashid kwa kunikaribisha. Wanafunzi hamjambo? Hamjambo tena. Mimi pia leo nafurahia kwa kupata hii fursa ya Kuungana na kikosi kizima cha televisheni ya KBC kwa kipindi hiki cha leo. Kwa hivyo tu ningeomba tu wanafunzi tukue makini na tufurahie, tuwajibike ili tufanye hii siku ikue bora. Asanteni sana.
Tupate wimbo wa taifa letu la Kenya na ule wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, alafu tuzame ndani zaidi ya kipindi Sanaa ya Kiswahili. Usicheze mbali.
E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na uhuru, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. E Mungu twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.
Baada ya kupata wimbo wa taifa letu tukufu la Kenya na ule wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo katika janibu mbalimbali za taifa letu tukufu la Kenya, kutoka Kitale hadi Kwale, kutoka Kinango hadi Baringo, kutoka Tana Delta hadi kule Lunga Lunga. Hii ni Sanaa ya Kiswahili moja kwa moja kutoka udongo wa St. Matthews High School hapa eneo la Kasarani, wadi ya Njiru, kaunti pana 047 Nairobi. Leo tumekuandalia bonge la show. Unachohitajika kufanya ni nini, mpenzi mtazamaji? Tulia, makinika, tukuelimishe, tukujuze, tukuburudishe. Kumbuka ni kipindi ambacho kina sehemu nne kuu. Sehemu yetu ya kwanza ni kipaji changu, tunawapatia fursa wanafunzi kutuoneshe, je, ni vipaji gani ambavyo Mwenyezi Mungu amewajalia. Sehemu ya pili, bunge la mwanafunzi, chemsha bongo. Sehemu ya tatu, fasihi na uchambuzi wa vitabu. Sehemu ya mwisho, burudani, bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika. Waswahili siku zote wasema msafiri ni aliye bandarini, na sisi tayari tuko bandarini, bandari ya sanaa ya Kiswahili. Bahari imetulia, meli yetu inaweza kupasua mawimbi vizuri kabisa. Kwa sasa, wanafunzi, mumetuandalia vipaji gani kwenye sanaa ya Kiswahili? Karibuni.
Naam, bam bam. Walioketi kitako wazidi kukaa. Mbele yenyu ni wanafunzi kutoka shule ya upili ya Mtakatifu Mathayo. Tuko tayari kuwakariria shairi lenye mada
Sanaa ya Kiswahili.
Makini kanasi hadi tamati.
Hino ndiyo siku bora kwa Mtakatifu Mathayo. Leo tutakuwa bora kwa mada tulionayo. Mada ni kwa ubora utatukuka Mathayo. Sanaa ya Kiswahili leo imetufikia sisi. Hapa kipindi hiki twajifunza mengi sisi. Hapa kuna uhakiki wa kujifunza lugha sisi. Leo twashiriki, njooni mwe na sisi. Sanaa ya Kiswahili leo imetufikia sisi.
Sio kwa mambo ya runinga, ni kujifunza lugha yetu. Sio kwa sauti ya ninga, ni kujifunza lugha yetu. Sio hata jambo la runinga, ni ubora wa lugha yetu. Sanaa ya Kiswahili leo imetufikia sisi. Waliobobea wako hapa, hakika tumefurahi. Wakufunzi tunao hapa, na ndiyo tumefurahi. Leo mtufunze hapa hapa, nyoyo zetu zifurahi. Sanaa ya Kiswahili leo imetufikia sisi.
Beti tano tamati, Kiswahili kujivunia. Leo tunayo tikiti, Bwana Ndindi kujivunia. Sisi twajizatiti, Bwana Mumanyi kujivunia. Sanaa ya Kiswahili murudi tena na tena. Shukran.
Kuna wakati wa giza, mbele sioni najiuliza, mbona kama hizi shida zimekawia kuisha.
Katikati ya maswali, yeah, nasikia sauti ndani imebeba ujasiri.
Wataita, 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 Wataita.
Naam, mtazamaji, mwenye macho siku zote haambiwi tazama. Nadhani umejionea mwenyewe vipaji chekwa kutoka kwa wanafunzi hawa, angalau labda baada ya miaka 5 hivi ama 10 watakuja kuvifanyia kazi na iwe ndio njia ya kujitafutia riziki zao za kila siku. Kumbuka mpenzi mtazamaji, hii ni fursa ya kipekee ambayo huwa inatolewa na kipindi cha kipekee katika udongo wa taifa la Kenya, sanaa ya Kiswahili, angalau kuweza kutambua vipaji mbalimbali. Kumbuka vile vile pia ni ndani ya shirika la utangazaji nchini KBC ambapo pia tuna studio maalum, studio mashinani inawapatia fursa wale wanamuziki mbalimbali kuweza kurekodi nyimbo zao na kuonekana tofauti na wale wengine ambao labda wanalipishwa, lakini kumbuka sisi ndio tunakuza vipaji. Mtazamaji, kufikia hapo ndipo tunapohitimisha awamu yetu ya kwanza ya kipindi Sanaa ya Kiswahili Kipaji Changu, lakini usiende mbali. Mwalimu Rashid Tsuma na Jaji Henry Mijeleo mwana wa Indindi na mwenzangu Binti Gasheru watarudi kwenye sehemu ya pili ya Bunge la Mwanafunzi na Chemsha Bongo. Hii ni Sanaa ya Kiswahili kupitia runinga unayoenzi ya KBC Channel 1.
Karibu mtazamaji katika sehemu unayoenzi, sehemu ya bunge la mwanafunzi. Hii ni sehemu ambayo inakupa ama inawapatia wanafunzi wetu fursa ya kuweza kujitetea na hata kuwa kama wabunge. Na leo hii naona kwa kweli hawa si wanafunzi, ni wabunge kweli, kwa sababu ya mada ambao watakayozungumzia leo. Wana fursa ya kuweza kuwasikiza kama wabunge na wala si wanafunzi. Ningetaka tuanze upande wa kulia, muweze kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Brenda Akinyi, nipo kidato cha tatu kutoka shule ya Mtakatifu Mathayo.
Karibu sana mbunge.
Asante sana. Kwa majina nafahamika kama Lawrence Obwamu, niko katika kidato cha 4, shule ni ya Mtakatifu Mathayo. Asante.
Mzuri sana mbunge.
Naam. Mimi nafahamika kama Mercy Ann, niko katika kidato cha 4 katika shule ya Mtukufu Mathayo. Asante.
Mbunge Masi, karibu sana katika sehemu hii. Upande wetu wa kushoto,
Asanti, nafahamika kama Grace Mombi kutoka shule upili Mtakatifu Mathayo, niko katika kidato cha 4.
Mbunge Grace, karibu sana.
Nafahamika kama Stacy Wangari kutoka kidato cha 4.
Mbunge Stacy,
Najulikana kama Ivan Mugisha, kidato cha tatu, shule ya upili ya Mtakatifu Mathayo.
karibuni sana tena katika sehemu hii ya wabunge, na tuweze kuendelea kwa kuangalia mada hii ambayo inasema kwamba mitihani haipimi uwezo halisi wa mwanafunzi. Je, mnakubaliana na hayo ama mnaona jambo lipi? Pengine tuanze upande mmoja ambao unatupatia fursa ya kwamba mitihani hii inapima uwezo halisi wa mwanafunzi au katu na kataa. Tuanze upande wa kuunga ambao tutawaita shujaa na upande huu tuwaite jasiri.
Sikubaliani nayo kwa sababu wanafunzi wengi katika shule ya upili na ya msingi utapata kuwa wengi hufanya mtihani kwa lengo la kupita tu na si kuelewa kwa ndani. Utapata wengi walifanya kwa njia ya kukariri, hawakuelewa kwa kina. Ndio maanake naunga mada inayosema mtihani haupimi uwezo halisi wa mwanafunzi.
Vyema kabisa. Na je, wafikiriaje upande wako wa kupinga? Unaona kwamba jambo hilo ni mwafaka alivyosema? Haya, vizuri sana. Tuweze kumpigia makofi mwenzetu ambaye alitupatia wazo nzuri sana. Haya, kisha tuje upande wako, unakubaliana na kauli hiyo ama unaonaje?
Ningependa kuupinga mjadala unaosema Mtihani haipimi uwezo halisi wa mwanafunzi. La, hii ni kwa sababu mwalimu ama mhadhiri anapopea mwanafunzi wake mtihani, lengo kuu la mtihani hii ni kuupima uelewaji wa mwanafunzi ule. Iwapo mwanafunzi ule atapata alama duni, mhadhiri huyu ama mwalimu atajua kuwa mwanafunzi wako hakuelewa na atapata kurekebisha hayo. Pili, mtihani mwanafunzi anapopita mtihani wake, akishafanya mtihani wake wa mwisho wa kidato cha nne, anapata cheti ambacho kitamwezesha kupata kazi mbalimbali. Hili linatokana na kupita kwa mtihani.
Mwenzake akikataa akikubali. Wacha tusikie mawazo yako.
Asante sana Bi Kinara kwa kunipa fursa hii kwa kuweza kuunga mada inayosema mtihani haupimi uwezo halisi wa mwanafunzi. Ndio, nitaunga kwa kusema hivi. Kwanza kabisa katika jamii yetu ama katika nchi yetu ya Kenya, tuna wanafunzi kadha wa kadha, na wanafunzi hawa kuna changamoto ambazo wanapitia za maisha ambazo zinaweza kumfanya mwanafunzi huyu kuweza kuanguka mtihani. Changamoto ya kwanza ni ile mazingira ambayo mwanafunzi huyu yupo ndani. Utapata katika mazingira hayo mwanafunzi huyu hapati wakati mzuri wa kusoma, na hiyo inaelekea na kumpeleka kuanza kutumia madawa za kulevya ama anasa za dunia. Na akianza kutumia hizi anasa za dunia, utampata anaingia darasani akiwa ametumia hizo anasa za dunia kama dawa za kulevya. Wakati mwalimu anafundisha, utapata anajiweka kuwa ameelewa, ilhali mwanafunzi huyu hajaelewa. Na pindi inapofika wakati wa mtihani, mwanafunzi huyu itambidi tena atumie hizo dawa za kulevya, na akienda na kufanya mtihani huo na apite, itakuwa ni kama ameweza kubobea, lakini hajaweza kubobea. Hii ni dawa za kulevya zimemfanya kupita mtihani huo. Haya, hoja ya pili ni udanganyifu. Katika jamii yetu kuna wale wanafunzi ambao wanatumia udanganyifu, kwa mfano mtihani za KCPE na KCSE. Katika jamii watu watawaona kwamba wamepita, na wakienda katika maisha ya mbeleni kwa vyuo vikuu wanaweza kushindwa kutekeleza zile kazi ambazo wamepatiwa katika chuo vikuu.
Makofi mpigie. Naona kwamba mwenzetu pale anasema kwa anataka kukujibu. Nadhani kwamba yeye ameona kwamba bado inaendelea kupima uwezo halisi na wala si vile ambavyo ulivyosema. Wacha tusikie kauli yake.
Ningependa kupinga mada unaosema mtihani haipimi uwezo halisi wa mwanafunzi. Kwanza, hoja ya kwanza, mtihani una uwezo wa kupima uwezo wa mwanafunzi katika somo fulani. Mwanafunzi anapofanya mtihani ana uwezo wa kujua ni somo gani anaweza kuelewa na somo gani hawezi. Hoja ya pili, humsaidia mzazi kuweza kujua uwezo wa mwanao katika shule, vile anavyoweza, vile ambavyo anavyoendelea shule na kuweza kujipanga. Mzazi ana uwezo wa kujua ni somo gani mwanao anaweza kufanya, ndio ajue kazi anaweza atakaomtafutia. Asante.
Makofi, makofi, makofi kwake. Ameleta wazo la kwamba mzazi na hata mtu mwingine anaweza kajua kwamba ni vipi ama kigezo kipi atakachotumia kwa kupitia ule mtihani kujua kama ataweza kumsaidia. Lakini naona kwamba mwenzangu pale ni kama anaona kwamba jambo hilo si halisi. Tupe mawazo yako.
Kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanaenda kwenye vyumba vya kufanya mtihani wakiwa wagonjwa ama wachovu, na hii huwafanya wanafunzi hao kutotia bidii ama kutofanya vizuri katika mtihani huo. Hoja ya pili ni kuwa wanafunzi hupewa muda mfupi wa kufanya mtihani huo. So sasa haya huwafanya wanafunzi hao kutofanya vyema katika mtihani wao. Si eti hawajui, ndio wanaweza na wana uwezo wa kupita mtihani huo. Asante sana.
Mpigieni makofi, ameleta dhana ya hali. Inaweza kuwa hali ya mtihani wakati huo anapofanya si hali nzuri. Wacha tusikie mwenzake anasemaje juu ya hayo.
Ningependa kupinga Mada inayosema mtihani upimi uwezo halisi wa mwanafunzi. La, mi nasema inapima kwa kuwa mtu anapoenda kutafuta kazi inahitajika hizo mitihani ama kuoneshana kwamba amepitia hizo mitihani ili kupita, ili kupata hiyo kazi inahitajika hizo mitihani. Sasa hii inaoneshana kwamba hiyo mitihani imepima uwezo wake, na ndio maana imedhihirisha kuwa amepitia hiyo uwezo, ako na hiyo uwezo.
Lakini acha tumpe nafasi mwenzetu hapa, pengine aongezee ama pengine akubali ama akataliane na kauli yako, sivyo? Wacha tusikie upande wako, alafu tutakuja kwako utupe hoja hiyo ya pili ambayo ulionayo. Unakubaliana? Anasema kwamba yale ambayo yanamsaidia katika kupima kile kigezo mtihani, anakubaliana na mtindo. Unataka mitihani iendelee ama isiendelee?
Asante sana Bi Kinara kwa kunipa fursa hii. Ningependa kumpinga ndugu yangu ambaye amesema kuwa mwanafunzi akishamaliza masomo yake ya shule ya upili anaenda chuo kikuu. Huyu mwanafunzi ambaye ameenda chuo kikuu utapata kuwa alifanya mtihani kwa njia ya kukariri, lakini hakuweza kuelewa vizuri. Ndio maanake na kupinga hiyo hoja yako.
Vizuri sana, makofi kwake pia. Analeta dhana ya kukariri katika mitihani, ni jambo ambalo linafanyika ama halifanyiki. Kwa hivyo anasema kwamba watu wanaenda katika mitihani wakikariri tu, lakini si kwamba wanafanya mitihani ili kupata kigezo. Hebu tupatie wazo lako la kupinga,
Asante. Nami ningetaka kupinga kwa kusema mitihani humsaidia mtoto kujua kazi anayoweza na kujua kama wacha tupatiane hoja kama anaweza kama kuwa mwanasayansi au mwanahistoria. Hiyo mtihani umsaidia kujua ni kitu gani atakachochagua. Sasa hii inatuonyesha kuwa mtihani inapima.
kupima uwezo wake wa kutenda jambo. Mpigeni makofi vizuri na umpatie mwenzako ili aweze kuendelea. Lakini kabla ya hapo, ningetaka uone kama tuendelee na mitihani ama kabisa haisaidii kupima uwezo halisi wa mwanafunzi.
Naam, asante sana Bi Kinara. Kwanza kabisa nina swali kwa mheshimiwa mwenzangu Bi Mumbi. Bi Mumbi, katika hoja yako umeweza kuwasilisha na kusema kuwa ya kwamba mtihani inamsaidia mzazi kujua kiwango cha mwanawe ama vitu ambavyo anatakiwa kufanya ndiposa mwanawe aweze kubobea katika masomo, ndio sivyo? Ningependa kuuliza swali. Katika vituo vya habari tuliweza kuwa na visa ambavyo katika kaunti ya Murang'a kuna yule daktari ambaye alikuwa anatumika katika upasuaji na hii ikaelekea kwa vifo vya wanaume wawili. Unaweza kunijibu ni vipi ilitendeka?
Nami ningependa kukujibu kwa kusema daktari huyo hakuwa amepita mitihani hiyo, au alikuwa amepatiana viegezo kama ulivyosema, kuna udanganyifu na kuna vitu zingine kadhalika zenye zinafanya mtu apite mtihani kama haijapima uwezo wake halisi.
Vizuri, na jibu mwafaka, mpigieni makofi kwa hayo. Jibu mwafaka kwa swali ambalo alilouliza, na tunaendelea vyema tunapoangalia uhalisia wa mambo ya kwamba hii mitihani inapima ule uwezo halisi wa mwanafunzi ama kuna vigezo vingine ambavyo vinatumika, ama je, kuna mambo mengine ambayo hayaleti picha halisi ya kumweka mtu ama kumweka mtu fulani kupitia katika mitihani. Nani angetaka kutupatia muktasari wa hoja zenyu upande huu na pia upande huu, alafu tukaendelea? Unaweza mpisha mwenzako ili akaweza kutupatia hoja kwa kuongezea, unaweza ongezea.
Asante sana Bi Kinara kwa kunipa fursa hii. Ningependa Kuunga mada inayosema kuwa mtihani haupimi uwezo halisi wa mwanafunzi, kwa sababu sio wanafunzi wote wana uwezo sawa. Wanafunzi wengi ni wabunifu katika michezo, kusakata densi na hata kuimba. Ndio maanake naunga mada inayosema kuwa mtihani haupimi uwezo halisi wa mwanafunzi.
Vizuri sana, mpigieni makofi, mpigieni makofi kwa wazo hilo. Na naona mbunge wetu hapa anataka kutuambia jambo tofauti. Yeye ana mawazo ambayo ni kinyume na yale ambayo umeyasema.
Ningependa kumjibu mwanabunge mwenzangu Lawrence. Mzazi wa daktari huyo, unapoona mwanafunzi wako ama mtoto wako afanyi vizuri katika masomo yake, kuliko kuharibu hiyo pesa kuzidi kumpeleka shuleni hadi inafika wakati ambapo anaiba mtihani, unaweza mwachisha hapo umfungulie biashara.
Wapigeni makofi kwa mada hiyo nzuri ambayo wamejadiliana ya mitihani haipimi uwezo halisi wa mwanafunzi. Hatuendi mbali, ningetaka tutarudi hapo baadaye kwa kuzungumza na kusema mengi katika sehemu ya Chemsha Bongo. Karibu tena katika kipindi chetu cha sanaa ya Kiswahili. Sehemu na kitengo unachoenzi ni sehemu hii ya Chemsha Bongo, maswali halahala ambayo yanapima kigezo na umahiri wa wanafunzi hawa katika lugha ya Kiswahili. Ningetaka mwanze kwa kujitambulisha majina yenu, tukianza na upande huu.
Kwa majina nafahamika kama Mary Adhiambo. Niko katika kidato cha tatu.
Vizuri sana.
Kwa majina naitwa Phoebe Ateno, niko gredi ya 10.
Phoebe, karibu sana.
Kwa majina naitwa Michelle Asaji, niko kidato cha 4.
Anaitwa Michelle Asanti Asaji. Vizuri sana, karibu katika kipindi cha leo. Tuko upande huu.
Kwa majina naitwa Quinta Awor, kidato cha 3.
Anaitwa Awor, karibu sana katika Chemsha Bongo.
Kwa majina naitwa Fibian Daniel, kidato cha 3.
Vyema kabisa.
Najulikana kama Brenda Akinyi, kidato cha 3.
Brenda Akinyi. Wamejitambua wote na ningetaka tusikize kwa makini maswali haya. Nitaanza na swali la kwanza. Bainisha aina za maneno katika sentensi ifuatayo. Bainisha aina za maneno katika sentensi ifuatayo. Kila siku kiongozi mbaya hufariki.
Kila siku ni kielezi cha wakati. Ya pili, kiongozi ni kivumishi. Cha pili ni kivumishi.
Hata mwenzako anataka kusaidia upande huu, sawa? Unataka kumsaidia? Vyema kabisa, unaweza msaidia. Tumepisha tukaenda upande huu. Bainisha aina za maneno, na amefanya vizuri, ameshatambua neno moja kila siku, akatuambia kwamba ni kielezi cha wakati. Makofi tena kwake, mpigieni makofi. Bainisha aina za maneno. Hawa maneno mengine ni yapi?
Kiongozi ni nomino.
Vizuri sana, mpigieni makofi. Anatuambia kwamba kiongozi ni nomino. Vyema,
Mbaya ni kivumishi.
vizuri kabisa, mpigieni makofi.
Malizia.
Hufariki.
Hufariki kitenzi.
Makofi tena kwake, wameweza kubainisha aina za maneno. Swali la pili, sahihisha sentensi hii. Sahihisha sentensi ifuatayo. Mtu ambaye anakula mkate anatumana aletewe chai. Ningetaka usahihishe sentensi hiyo. Sahihisha sentensi hiyo. Tunaweza kuja upande huu ama uko tayari? Vyema kabisa, sahihisha sentensi hiyo ambayo inasema mtu ambaye anayekula mkate anatumana aletewe chai.
Mtu ambaye anakula mkate anaomba aletewe chai.
Mpigieni makofi. Mpigieni makofi. Amegundua pale kuna matatizo katika matumizi ya kirejeshi o na amba. Vyema kabisa, tuje katika sentensi nyingine. Tumia kivumishi cha nomino kutunga sentensi. Tumia kivumishi cha nomino Kutunga sentensi. Upande huu unaweza, naona naomba kipaza sauti. Tumia kivumishi cha nomino. Kivumishi, kivumishi, neno linalotueleza zaidi kuhusu nomino. Kwa hivyo nataka utumie kivumishi ambacho kinaeleza zaidi kuhusu ile nomino.
Yeye
Ni mchoraji.
Yeye ni mchoraji, amejaribu, mpigieni makofi. Mpigieni makofi. Majaji watatueleza kama kwa kweli amepata ama hajapata. Aha.
Mkali kama simba.
Mkali kama simba, mpigeni pia makofi kwa kujaribu. Vyema kabisa, mpigeni pia makofi kwa kujaribu. Tuko katika kaunti ya Nairobi. Unajua je kodi yake ni ipi?
Ni 0.
Rudia tena, rudia tena tuweze kukusikia.
Ni 0427.
Ehe, ametuambia 40427. Majaji mnasikia, tutatueleza zaidi tunapofikia pale. Nambari ngapi? Vizuri sana. Kwa hivyo tuendelee na tuangalie swali lingine ambalo tunajua wimbo wa taifa, sivyo? Ningetaka uniambie mstari wa pili, ubeti wa mwisho katika wimbo wetu wa taifa. Swali la mapisi ambalo tunalielewa. Mstari wa pili, ubeti wa mwisho wa wimbo wetu wa taifa. Unaweza mpatia mwenzako akakusaidia upande huu, upande huu. Nataka pia hata kuwapatia fursa ya wale wengine pia wanaosikiza, ili tukaweza pia, nani anatambua pale mstari wa pili? Nataka kujaribu. Vyema kabisa, tujaribie.
E wajibu ndugu zetu.
Mpigeni makofi kwa kujaribu, mpigeni makofi kwa kujaribu. Mstari nimesema ubeti wa mwisho, mstari wa pili. Na ningetaka tuendelee katika maswali bado ya lugha, kuangalia umahiri wa lugha ninaposema kwamba taja kwa kutoa mifano miundo katika ngeli ya a wa. Aha, vizuri. Hapo ndipo naona kwamba mambo yalivyo mema. Tuzungumzie.
Aha. Kivi tuko na kiboko, viboko. A, awa tuko na kiboko. Acha nirudie. Kivi, kiboko, viboko. Awa, kate, mtume, mitume. Ya mwisho ni nimpe mwingine anisaidie.
Vizuri, mpigeni makofi. Upande huu tuambie.
Kuna kapakapa, chui chui.
Vizuri sana, wapigeni makofi, wapigeni makofi. Nataka unieleze maana mbili za sentensi ifuatayo. Maana mbili katika sentensi hii. Alipewa zawadi, alipewa zawadi na mama.
Mama alipatiana zawadi.
Mama alipatiana zawadi. Ehe, ya pili,
Ya pili inamaanisha wote walipewa zawadi.
kwamba wote walipewa zawadi. Wapigeni makofi. Vyema kabisa. Na tuweke nomino katika ngeli mwafaka. Wekeni nomino hizi katika ngeli mwafaka. Ya kwanza, mahali. Ya pili, ulezi.
Ya kwanza iko kwa ngeli ya pakumo ambapo inapatikana kwa mu.
Mpigeni makofi, vizuri sana. Ulezi.
Ya pili inapatikana kwa ngeli ya uu.
Mpigeni makofi tena. Vizuri sana. Tunapoendelea vyema, tunaangalia, tungetaka tutambue aina za viunganishi. Leo tumekita kambi katika aina za maneno, kwani tunajua kwamba aina za maneno ndio msingi wa lugha katika lugha ya Kiswahili. Tunapotambua aina za viunganishi katika sentensi ifuatayo: mwanafunzi na mwalimu huwa shuleni, lakini mzazi huwa Kiamboni.
Lakini na ya pili ni na.
Vizuri, mpigieni makofi. Majaji watatueleza zaidi kama kweli wanagonga ndipo. Aina nyingine ya kutambua aina ya viunganishi katika hiyo sentensi ametuambia, lakini nitarudia ile sentensi ya kwamba tumesema kwamba wazazi, ametaja ya kwanza na ya pili. Tumia o rejeshi tamati katika sentensi ifuatayo. Mkulima aliyelima pareto amevuna mazao mengi. Mkulima aliyelima pareto amevuna mazao mengi. Nataka utumie o rejeshi tamati. Upande upi ambao wako tayari? Aha.
Mkulima alimaye.
Vizuri sana, mpigeni makofi. Ametumia o rejeshi tamati anaposema kwamba mkulima alimae. Wacha tuje katika nyakati na hali. Nyakati na hali. Na ningetaka useme katika hali timilifu wakati ujao sentensi nitakayokusomea. Mgeni mheshimiwa alitoka Nairobi. Tuko upande huu. Ubadilishe sentensi katika hali timilifu wakati ujao. Hali timilifu wakati ujao. Sentensi yenyewe ni mgeni mheshimiwa alitoka Nairobi.
Mgeni mheshimiwa ametoka Nairobi.
Tumeweza kushirikisha wanafunzi katika sehemu ya Chemsha Bongo kuangalia umahiri wao wa matumizi ya lugha, na leo ni kana kwamba tumekita kambi katika aina za maneno na kidogo katika virai, na ningetaka utupatie mbivu na mbichi, tuende kwa majaji wetu waweze kutupatia ama kutuelezea walivyofanya hawa wanafunzi wetu. Kwako Jaji Indindi.
Kwanza tuanzie kwenye bunge la mwanafunzi. Kwa kweli wanafunzi hawa walitoa hoja nzito na hoja ambazo zina thamani ya kweli. Wapo waliosema wakati fulani atakuwa ameugua mtahiniwa, kwa hivyo huenda asifanye mtihani vizuri, na hiyo ikawa sababu ya kufeli, na kwamba hatuwezi kutumia kigezo hicho cha mtihani kupima uwezo wake, kwa sababu huenda tusijue wakati akiufanya mtihani alikuwa katika hali gani, ima alikuwa mgonjwa, alikuwa mchovu, au alikuwa na msongo wa mawazo. Na hizo zilikuwa hoja komavu. Pia wakasisitiza wengine kwamba ni muhimu pia tukazingatia kipaji cha mwanafunzi. Inawezekana tunamshinikiza afanye mtihani wa fizikia, lakini yeye uwezo wake upo katika kusanisi mchezo wa mpira au kandanda. Sasa hizo zilikuwa ni hoja komavu, lakini wengine wakasema lazima tuitumie mitihani ili kuweza kukadiria hawa wanafunzi tuwaweke katika makundi gani. Je, tuwaweke katika makundi ya sayansi, makundi ya kuwasukuma kwenye vipaji, au tuwaweke wapi? Kwa hivyo zilikuwa hoja nzuri. Kwa kiwango cha asilimia wote nitawapa asilimia 80 wale wabunge katika bunge la mwanafunzi. Tuwapigie makofi.
Asante sana, asante sana, mawazo mazuri.
Lakini nisahihishe baadhi ya makosa ambayo yalidhihirika. Una jina tu, kwa hivyo ukijitambulisha sema jina langu ni, acha kwa majina ni, jina langu ni Purity fulani. Hilo ndilo jina lako. Una majina mengi sana kama riwaya. Mada unaosema ngeli, mada inayosema. Alafu nikija kwenye chemsha bongo, manake hapa pana masuala ya kusahisha kidogo. Kwanza nafurahi kwamba mwanafunzi amepata ile hali timilifu katika wakati ujao, atakuwa ame. Hali timilifu kwa kawaida ni me, lakini kwa kuwa kuna kipengee cha wakati ujao na swali lilikuwa mgeni alitoka Nairobi, mgeni atakuwa ametoka Nairobi. Pale patakuwa na me ambayo ni hali timilifu, lakini pia kuna ta ambacho ni kiambishi cha wakati ujao. Tukija kwenye miundo ya ngeli ya awa, kuna hiyo kivi ya kiboko, viboko, kiroboto, viroboto, kuna mumi ya mtume, mitume, lakini pia kuna mua, mtu, watu, Na pia kuna mu ile ya maana u, kwa mfano muuguzi na wauguzi.
Na vyema kabisa. Karibu sana Jaji Rashid.
Wametoa hoja ambazo pia ni muhimu zaidi, ikiwemo hoja ya changamoto ambazo zinaweza kufanya mtoto ama mwanafunzi ama mtahiniwa asifanye vizuri katika mitihani. Moja ya changamoto ni kama mazingira. Moja pale ametaja mazingira. Mazingira inawezekana pengine mwanafunzi huyu angekuwa ametoka katika mazingira mazuri, ingemfanya aweze kufanya vizuri zaidi. Mathalan inaweza kuwa mwanafunzi huyo anatoka kwenye sehemu ambayo si mazuri, pengine ni mazingira ya mihadharati, itamfanya ule upimaji wake kwa mtihani usikuwe sahihi, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinamwathiri. Bado kuna mwingine amesema vyeti, ametaja vyeti. Bado hiyo hoja iko sahihi kwamba ule mtihani bado mwanafunzi anaweza kupimwa ili apewe cheti ambacho cheti kile kina uwezo wa kumsaidia kule mbele, ima kutafutia nacho kazi ama ajira. Kwa hivyo bado hizo hoja zao walikuwa wameziwasilisha kwa uzuri, na labda tu nikirekebisha hapo kwa usemi wao wakati wanatoa hoja, kulikuwa na wengine wanafanya makosa madogo madogo. Kwa mfano, kuna mwingine alikuwa anasema hupeleka badala ya kupelekea, hupelekea mwanafunzi kufanya kitu fulani, lakini yeye amesema hupeleka, kwa hivyo ikawa ina maana tofauti. Kuna mwingine bado akafanya kosa kama hili, akasema lengo kuu la mtihani badala la mtihani hii badala ya mtihani huu. Kwa hivyo hapo kawa bado kuna makosa madogo. Alafu bado kuna mfululizo wa mawasiliano, bado kuna wengine wakawa na kwama kwama, lakini kimimi ningewapatia asilimia 75 kwa wasilisho lao.
Nafikiri kuna jambo la kimsingi ambalo ni muhimu kurekebisha. Yupo mjumbe ambaye alisema utumizi wa dawa za kulevya unaweza kumsaidia mwanafunzi kupita mtihani. Nafikiri ni muhimu kulikataa hilo, kwamba hiyo hawezi mkuwa msingi wa kukusaidia kupita mtihani kwa vyovyote. Kinachokusaidia ni jitihada yako.
Vizuri, kwa kutukumbusha hayo kwamba ni jitihada na bidii ambayo itatusaidia katika mitihani, lakini kwa jinsi ambavyo mlivyojadili na mlivyo pia zungumzia maswali ya Chemsha Bongo, wapigieni makofi mazuri kwa hayo, na tunatamatisha sehemu hii ya Chemsha Bongo, na ningetaka kwamba ukae hapo mtazamaji, usiende mbali, kwa sababu tunakuja katika sehemu ambayo mnaipenda sana, sehemu ya fasihi ambayo ni kioo cha jamii. Karibu mtazamaji katika sehemu hii, kitengo ambacho ndicho kilele cha wapenzi wa lugha ya Kiswahili ni fasihi. Fasihi ambaye ni kioo cha jamii, na ningetaka tukajadili mawili machache kuhusu fasihi, na tutaanza kwanza kwa kujitambulisha, na tuanze upande huu wa kulia.
Nafahamika kama Stacy Wangari.
Nafahamika kama Mara Bianca.
Nafahamika kama Daniel Musyoka.
Vizuri sana Musyoka. Tunakuja upande huu mwingine.
Nafahamika kama Mercy Ann.
Masi, vizuri sana.
Nafahamika kama Grace Mumbua.
Grace.
Naam, hamjambo. Nafahamika kama Lawrence Obwomu.
Vizuri sana, wapigeni makofi wanapoungana nasi tunapojadili maswali haya ya Nguu za Jadi. Na tungetaka tuzame katika riwaya yetu ya Nguu za Jadi. Chukua mzigo wako huu wa dhambi. Chukua mzigo wako huu wa dhambi. Eleza muktadha wa dondoo hili.
Msemaji wa maneno haya ni Mrima, mumewe Mangwasha. Hii ni wakati ambapo alichukua zile fedha ama zile fulusi ambazo alikuwa amepatiwa na Chifu Mshabaha aende Pondamali, na aliamua kuzirudisha wakiwa na Lonare, ndiposa akamrushia akamwambia, chukua mzigo wako huo wa dhambi.
Vizuri sana. Msemaji pale tunapata kwamba ni Lonare anamwambia Sagilu, ulikuwa unataka kutuambia hayo. Vizuri sana, ungesema vizuri sana. Na ningetaka sasa hapa turejelee mandhari.
Na nataka unieleze umuhimu wa mandhari yanayorejelewa katika dondoo hili. Chukua mzigo wako huu wa dhambi, ambao tumekosoana tukasema kwamba msemaji ni nani? Ni Lonare. Anamwambia Sagilu na wako katika hoteli ya Satura. Kwa hivyo umuhimu wa mandhari hayo ni yapi? Mawili, matatu. Umuhimu wa mandhari hayo ni yapi?
Dondoo hilo mandhari yanayotokana na dondoo hilo linatuonyesha ufisadi
Vizuri sana.
unaojitokeza katika riwaya ya Nguu za Jadi.
Mpigieni makofi. Mojawapo ya umuhimu wa mandhari huweza pia kuendeleza maudhui, kwa hivyo vyema sana. Unataka kuongezea?
Naam.
Vizuri, tuongezee.
Hii inatuonesha kama kiongozi mzuri haufai kupokea mlungula. Kwa hapo Sagilu alikuwa anampa Lonare mlungula ili asifanye kubishana naye katika kuwa kiongozi wa nchi hiyo.
Maelezo mazuri sana, mpigieni makofi kwa jibu hilo. Wanawake wa kisasa wanavunja kila mwiko uliowekwa na wazee. Wanawake wa kisasa wanavunja kila mwiko uliowekwa na wazee. Eleza muktadha wa dondoo hili. Bado tumezama katika riwaya ya Nguu za Jadi. Wanawake wa kisasa wanavunja kila mwiko uliowekwa na wazee. Eleza muktadha wa dondoo hili ya wanawake wa kisasa wanavunja kila mwiko uliowekwa na wazee.
Haya ni maneno ya mwandishi wa riwaya ya Nguu za Jadi. Hapa ni pale ambapo Mangwasha anaamua kuvunja zile mikakati ambazo zilikuwa zimewekwa na wazee wa kitambo na kuenda kumfuatilia mumewe katika starehe zake pale Pondamali. Naam, ni hayo tu. Asante.
Vizuri, mpigieni makofi kwa kujaribu. Huyu ana mawazo tofauti, tuambie mawazo hayo.
Mrima ndiye alikuwa anamwambia Mangwasha maneno haya kwa sababu mila na desturi hazimwitikii mkewe kumfuata mumewe kwa starehe zake.
Vizuri sana. Vizuri sana, mpigieni makofi. Pale maneno yale ni ya Mrima akimzungumzia Mangwasha, na narejelea yale maneno ya Mangwasha, na ningetaka utupatie sifa tano za msemewa ambaye tumetambua ni Mangwasha.
Mangwasha ni jasiri. Tunaona ujasiri wake pale alipoamua kuhutubia ama kuhutubia hadhira. Ndio.
Vizuri, mpigieni makofi. Sifa zingine za Mangwasha,
Mangwasha ni mwaminifu pale ambapo anafanya kazi katika ofisi la Chifu Mshabaha, ila upande wake ni wa Lonare na bado anajukumika kwa hiyo upande wa Lonare, haikwepi na kuungana.
mpigieni makofi hata kwa kujaribu. Amejaribu sana. Unataka kuongezea? Vyema kabisa.
Mangwasha bado ni mcha Mungu, alizidi kumwombea mumewe popote alipo, ndio mabaya yasimpate.
Yasimpate. Vyema kabisa. Unataka kuongezea? Naona kijana pale unataka kuongezea sifa za Mangwasha.
Ndiyo, Mangwasha ni mchapakazi. Tunaona pale ambapo Mangwasha anafanya kazi katika ofisi ya Chifu Mshabaha na kuachiwa kazi zote na kuzichapa kwa wakati unaofaa bila kunung'unika.
Vyema, vyema.
Asante.
Na nimeona kwamba hapa mmejadili na mkapata sifa nzuri za Mangwasha. Unaweza kututamatishia kwa kutueleza sifa ya mwisho ya Mangwasha?
Mangwasha ni mstahimili kwa sababu hata kaa bwanake alikuwa anaendea pombeni, alikuwa bado anatulia, hakuamua kusonga nje ya ndoa na kutafuta mume mwingine.
Nje ya ndoa. Vizuri sana, vizuri sana. Wacha tumwangazie mwanamke, tuangalie sifa zozote ama nafasi yote ile ya mwanamke katika riwaya ya Nguu za Jadi. Fafanua nafasi ya mwanamke Yoyote ile katika Nguu za Jadi.
Nafasi ya mwanamke katika jamii inajikita mahali ambapo Mangwasha anaonekana kama mwanamke mwenye mapenzi ya dhati anapowasaidia wanawe Sayore na Kajewa kwa kazi ya ziada ama shuleni.
Wanawake ni watu wanaopenda wanuna wao. Hapa ni ambapo pale penye nyumba zilichomeka na Mangwasha bado aliwajali watoto wake na Lonare bado hakuwa hapo na kuwa naye Mangwasha.
Vizuri sana, vizuri sana. Unataka kutuongezea? Naona kwamba una hoja ambayo iko tu hapa hivi mdomoni, tuambie.
Nafasi ya mwanamke katika jamii inajitokeza pale ambapo Mangwasha anaingia katika, kwanza wanawake ni watu jasiri. Inajitokeza pale ambapo Mangwasha anaingia katika ofisi ya Chifu Mshabaha na kuchukua zile karatasi ambazo Chifu Mshabaha alikuwa ameletewa na yule mwanamke ambaye anaitwa Sihaba, na kuchukua hizo karatasi na kwenda kuzipiga chepe ambazo zilikuwa zinaonesha watu halisi wa ardhi ya Waketwa.
Vizuri sana, Mpigieni makofi.
Asante.
Ningetaka tutamatishe kwa kuweza kusikiza maoni kutoka kwa majaji wetu kuhusu sehemu hii ya fasihi ambayo inazungumzia kuhusu nafasi ya mwanamke, na zaidi ya hapo pia sehemu ambayo ilikuwa vyema kabisa, ili tuweze kusikiza maoni ya majaji na tuweze kuanzia na jaji wetu Rashid ambaye ndiye mwalimu katika shule hii.
Tukianza na hili swali la kwanza ambalo pengine lilikuwa ameulizwa kuhusu hii muktadha wa maneno haya, wameeleza vizuri kwamba msemaji alikuwa ni Lonare na hiyo ilikuwa sawa, anamwambia Singilu, kwa hivyo ilikuwa sawa. Lonare alikuwa anamrudishia hongo, hiyo ilikuwa iko sawa. Kwa hivyo baadhi ya maudhui ambayo pengine tungeyapata pale ni kama vile tayari kuna hiyo hongo, kuna uwajibikaji pale, pia kuna hiyo kuna uwajibikaji, kuna hiyo hongo, pia kuna uhakika wa yale mambo huyu mhusika alikuwa akiyafanya. Kwa mfano tukisema mandhari haya yanatambulishwa kwa Singulu kuwa fisadi, kuna kitendo pale cha ufisadi walikuwa wanakifanya, mwingine akimpelekea pesa, lakini mwingine akafanya nini? Akapinga. Kwa hivyo pale tunapata maudhui pia ya uadilifu, kwamba huyu mtu alikuwa mwadilifu. Kwa hivyo mimi upande wangu nasema hili swali hili wameweza kulijadili vizuri kidogo. Sijaona changamoto.
Nafikiri jambo ambalo limekuwa dhahiri kwenu ni kwamba vitabu hivi kabla ya kutahiniwa mnapaswa kurudia kuvisoma tena na tena, ndo ushike mandhari. Ikiwa wanazungumza kuhusu mkao wa mazungumzo kati ya Mrima na Mangwasha, ukumbuke walikuwa nyumbani kwao. Ikiwa wanazungumza kuhusu mazungumzo haya ya Lonare yanawasilisha na kuregesha hongo, walikuwa katika hoteli gani? Bila kupata hayo mandhari na kule walikokuwa, bila shaka hilo linaweza kukuchenga. Na katika swali alilouliza ndugu mwelekezi kwamba ile mandhari ilikuwa na nafasi gani, ilikuwa na umuhimu gani, tunaweza kuona mandhari yakisaidia katika kukuza mtiririko wa kazi hii. Kwa mfano, hilo tukio la kuleta hongo au kuregesha hongo tayari limesukuma mtiririko na msukumo wa kazi mahali, na pia pesa zinapotawanyika hapo tayari kunajengwa taswira ambayo inajengeka katika mandhari hayo, na ni mandhari yanayochangia kwenye ufisadi. Bila shaka hilo linakuwa dhahiri. Tukija kwenye swali muhimu ambalo ameuliza, na hili ni lisisitize kwa sababu kwa jinsi mtihani wenu inavyotahiniwa siku hizi wanataka application. Je, mnaweza kuona nafasi ya mwanamke katika jamii? Mnaweza kumwona mwanamke kama mlezi bora? Mnaweza kumwona mwanamke kama ndiye anayeshikilia tamaduni? Kwa sababu Nguu za Jadi ni mgogoro uliopo baina ya usasa na ukale. Je, tunamuona mwanamke kama mtu ambaye anapambana kuondoa ukale kuingia katika usasa au amebaki katika uhafidhina? Na pia mwanamke katika Nguu za Jadi amejitokeza kwamba yeye ndio muhimili wa asasi ya ndoa. Mangwasha angetetereka kidogo, Mrima hana nafasi. Kwa hivyo tuwaone hawa wahusika na michango anaitoa, mpenda mabadiliko Ndo wahafidhina wa ukale, yeye ni mlezi bora kwa jinsi mlivyoshughulikia hilo swala la watoto, na hapo mtakuwa mnajikuza kisawasawa. Mwisho wa yote, tusome vitabu hivyo tena na tena. Kila laheri.
Asante sana, wapigeni makofi majaji wetu kwa mawazo hayo mazuri ambayo tutayatumia katika kuboresha sehemu hii ya fasihi ili tuweze kufanya vyema katika maisha yetu na pia katika mitihani ijayo. Wapigeni pia makofi wale ambao walituwasilisha hapa mbele kwa kazi safi waliofanya. Na najua sasa wamesoma wakamaliza, wengine wao wanataka tu kunyosha viungo, na sehemu hii ndipo namuita mwenzangu Rashid aweze kuja na sehemu ya dansi. Usiende mbali.
Naam, swadakta kabisa mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, kumbuka ni kipindi Sanaa ya Kiswahili kupitia runinga unayoenzi ya KBC Channel 1. Ulikuwa ukitizama sehemu yetu ya fasihi na uchambuzi, ambapo unaona jinsi wanafunzi walivyojikita katika kitabu walichotathminiwa cha Nguu za Jadi. Lakini kwa sasa mpenzi mtazamaji, kutoka darasani hadi ukumbini, karibu kwenye sehemu yetu ya mwisho, kipindi Sanaa ya Kiswahili, ambapo ni densi. Usicheze mbali wanafunzi, ni bata si bata.
Namtaka bata wako yule wa rangi nyeusi, asopenda kuwa mbele, anopenda kuwa kati, mwenye uzuri wa macho, kifua na wake mwili, mwenye nyama laini ya nje hadi ya ndani. Kwanza nimekwisha kuwasikia, nimekwisha kuwasikia, wanataka kuharibia, wanataka kuharibia. Kwanza nimekwisha kuwasikia, nimekwisha kuwasikia, wanataka kuharibia, wanataka kuharibia. Wanasema unapomla mfupa huwezi tupa, ukitaka raha zaidi ule umempakata. Wanasema unapomla mfupa huwezi tupa, ukitaka raha.
Hapo ndipo tunapofika kikomo cha kipindi chetu cha leo. Tunakuja jamvi na tunasema kwamba kwa wale wote ambao wameshirikisha na kufanikisha show hii ya leo, kuanza na walimu, pia kuelekea kwa mkuu wa shule na nyinyi nyote ambao mmeshiriki katika kipindi hiki, na haswa wewe mtazamaji ambaye unatutambua na hata kuona kwamba sanaa ya Kiswahili ndio show nambari 1 katika eneo hili. Tukutane Jumapili ijayo.
Swadakta kabisa mpenzi mtazamaji, kufikia hapo hatuna budi kulikunja jamvi la kipindi hiki Sanaa ya Kiswahili hadi Jumapili ijayo, wakati sawa na huu, kipindi sawa na hiki, shule tofauti. Kwa niaba ya idara ya Kiswahili ya shule hii, asanteni sana Mwalimu Tuma na wenzako wote, bila kumsahau Mwalimu Henry Mijileo, mwana wa Indindi. Wanafunzi mumefanya kazi kubwa, jipigieni makofi. Asanteni sana. Kumbuka, hivi ndivyo tunavyofanya kila Jumapili kuanzia saa 7:30 hadi saa 8:30, Sanaa ya Kiswahili. Mimi ni miongoni mwa washikadau. Hadi wakati mwingine tena, jina langu naitwa Rashid Mwamkondo.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili.